Mimi ningekuwa rais ya hii nchi kwa saa hii, ningesema all police officers, all DCIs wa resign. Police officers, all DCIs, Fred peke yake ndio inabaki na mimi hapa. All, I mean it, all. If I say all, all. All DCIs except two. DCI Fred and DCI Simeon hapa. But so-called police officer, I don't know whether you are not corrupt, whether you are corrupt, I don't care. Wote nyumbani. Nyumbani. Nyumbani tunabaki na Kenya military. Na tunabaki na Kenya Navy. Na Kenya Air Force. Na Kenya Airway. Na DCI wawili Kenya nzima. Lakini so-called AP, traffic police, askari wa jela, wale wamefungwa wote, waende nyumbani. Nyumbani. Kesi yao, manake I'm very sure wale wameshikwa wote wako jela saa hii. Hawana makosa wamefanya. Wamewekelewa. Wamewekelewa. Then after sending all DCIs na APs, ma police traffics, wote makanjo, wote nyumbani, tunachukua raia ambaye hajaenda hata training akuja fanya hiyo kazi. Kila mtu atapata haki yake. Do you want to tell me kama hizi ma police station zote zilikuwa na raia ambao wako na Roma kama Sina Dave na Ndolo, do you think watu wangekuwa wanadhulumiwa watu hivi? Sasa just imagine yule police officer ameongwa 100K ameenda. No, Ndolo and Sina Dave is now doing a great job here. Alafu mtu aniambie they not deserve to be police, they not deserve to rule. This rule. Wewe unapigana na gaidi ambaye aliwacha ugaidi. Unajua Ndolo kweli, Ndolo ndiye alikuwa anatoanga zile makidini, alafu anaziuza. Dave, unajua ungekuwa na bunduki hiyo kazi ingekuwa sawa, lakini hauna bunduki. That's the big problem. Ungetafuta bunduki yako, uregeshe bunduki yako. Hata ile siku ungeenda na ile yako sijui aliwacha wapi. Unge demand bunduki yako iletwe. Sasa mimi nilikwambia huyu jamaa ni ng'ombe. Si umeona venye huyu jamaa ni ng'ombe. Ya kunona na mavi imejaa kwa tumbo na uji na wanawake na pombe. It's a big problem. Kitu yake imekuwa imengwasi ngwasi inakaa kama power bank. Ushaona power bank? Imebaki hivi. Power bank imebaki na pamoja. Huyu jamaa anakaa aje? Ati mtu ana Dave pia amenifurahisha, amecharaza makofi yenye nilimwambia. Piach! Good. Excellent. So who is a fool? Who is a fool? Now we have two fools here. Now, Zina Dave fanyeni hivi. Usimwende hapo, msiende watu wawili. Tafuta jamaa mwingine wawili tatu hapo, umwapee pesa kidogo, 500. Kwa 500, 500 ama 1000, 1000. Chukueni gari mwende police station. Gari yako unaenda nayo. Now we have two fools. Mnunuaji na muuzaji. Two fools are going to meet now. Tutajua leo, tutajua mwenye muziki na mwizi wa muziki. Unajua kuna yule anakomposanga ngoma ile origin na kuna yule anaikopi. Now we are going to know the owner of the music na mwizi ni nani. Without further ado, make sure you subscribe this YouTube channel. Don't watch here without subscribing. Wale wanaongeanga maneno ambayo hazieleweki, unajua wana miss analysis yangu na udaku zangu, maana yake I've already blocked them.
Mimi hata kama nitabaki na mtu mmoja ambayo is loyal, wacha nibaki nayo. Lakini ukiongea upusi, time out, time out, time out. Block the user, block the watcher. I block everything. Mimi nimesema hivi, ningekuwa rais wa hii Kenya, all raia wote ningeweka kwa rule police stations. Tungekuwa na mauaji na corrupt people like these people. Nikimalizia, ni aibu kubwa kama mwanaume ako na matako kubwa na hana nguvu, maskrotum zake zimeng'wasa ng'wasa, zimekunjana kama kapera. Usaona jua lai kichomwa kwa moto inajikunja yenyewe shar. Yeah. Huyu jamaa mapaja yake inakaa kama mapaja ya buffalo, matako flat, ana ndolo umemuuliza socks ni ah. Mimi sikuwa naamini huyu jamaa, kumbe hakuna macho kali ya kumbe macho ya ugaidi. So,